Kwenye mabati ya mlango wenyu kujiita Agape, lakini mlionyesha upendo wa upeo katika mambo yale ambayo yalitupata na yaliyokuwa mazito na magumu sana. Ninashukuru kwa sababu yenu kina mama, mkiongozwa na chair lady na mama mchungaji na dada yetu almaarufu Shujaa ama Suja, ama Senge, kwa kuweza kucoordinate mambo yote na ikaweza kusimama vizuri na kuenda vizuri. Kila siku jioni ama kila siku jioni nilikuwa ninauliza either nipate Senge ama nipate mama chair lady, na bila shaka tukiwa kwa nyumba sasa peke yetu, ninauliza pia my deputy pastor, nilikuwa ninawauliza, na kuna mahali mligwarushana, na kuna mahali mligombana, na kuna mahali mlionyesha aibu, na wote kuanzia mama mchungaji na chair lady na pia dada yetu Senge, na pia wakati mwingine niliuliza mama Maiko, walikuwa wananiambia hakuna mahali hata moja tuliona mkimisbehave. Kwa sababu hiyo mimi ninawashukuru sana. Wakati tulienda mazishi pia, kwa sababu ya kule kujitolea kuja kwenye mazishi na kufanya kazi mahali pale, kazi ambayo hata tulikuwa tumesema tumepangana, nyinyi mtashika hii, nyinyi mtafanya hii, mtafanya hii, lakini kila mtu alichukua kazi kama vile tulisema, we shika kazi na mahali pasiharibike ukiwa. Kila mmoja wenu alishika hiyo kazi. Ninawashukuru sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninawashukuru sana.
Amen.
Na Mungu awabariki.
Amen.
Na Mungu afanikishe maisha yenu.
Amen.
Chochote mnachokihitaji kutoka kwa Bwana, Mungu awape.
Amen.
Kwa sababu ya kazi njema ambayo mliweza kuifanya na ambayo mliweza kuonesha.
Amen. Amen.
Ndugu yangu na rafiki yangu mchungaji, nakuombea neema nyingi. Kiasi ambao unaumia, ninakufuata kwa kuumia pia kwa karibu sana. Ninajua tuwezi weza kukutoshelesha, lakini mioyo yetu inakuombea sasa. Tunajua mahali uko sasa, tunajua ile kibarua uko nayo sasa, lakini Mungu mwingi wa rehema na Mungu mwingi ambao anajua kurehemu watu, yeye akuja kurehemu na akupe mwongozo mzuri kuanzia sasa. Watoto wote wa mama ambao mmewachwa na mama yenu na mumewachwa mikononi mwa baba yenu, sioni wavulana hata mmoja, siwaoni. Ningependa kuambia, au ninaona pastor yuko hapa. Poleni pastor, asiende kunipiga vita akionekana yuko hapa. Nawaomba muweze kumshika huyu mzee mkono, msimame na huyu mzee na baba yenu, na kwa sababu ninajua hamwezi kufikia 100% ile pengo ambayo mama yenu amewacha, lakini shikilieni nafasi ya 95% kwamba avae, akule, akunywe, apate amani, afanye pamoja na nyinyi kazi. Tunashukuru amewafundisha, mnajua kazi, mnafanya pamoja na yeye kazi ile. Simameni na yeye na mumshikilie. Bwana asifiwe. Na katika hiyo mtakuwa na amani mingi, na pia nanyi mtaweza kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Tunawaombea pia nyinyi, Mungu awasaidie, awape neema, muweze kukubali na kustahimili. Mambo ni mengi itazungumzwa, msikie. Mambo ni mengi yatafanywa, wengi watazungumza maneno mabaya juu yenu.
Watasema mambo mabaya kwa sababu ya yale yanatokea. Mimi nawaomba pasta pamoja na watoto hawa wote, wengine wataweza kunena mambo mazito, hamtaweza kuamini ni kina nani hawa. Anaweza kuwa rafiki wa karibu sana na aseme mambo tofauti. Mimi nataka kuambia watoto hawa, wasameheni wote ambao watakayesema mbaya, waombeeni kwa sababu ndio wajibu wa Biblia, pia ndugu yetu mchungaji, na Mungu ataweza kuwahurumia na kuwasaidia na kuwapa nguvu. Kuna mtu mmoja ambao alikuwa walitusaidia sana. Mliwaona watu hawa wawili, tuliita mmoja Njeri na mmoja tulikuwa tunamuita Joseph. Siwezi kusahau huduma waliotutendea mahali pale. Kweli walitushikilia tukiwa na Lucy na dada ya Past na dada yake na dada ya Baba Duta, walitushikilia pahali pakubwa sana. Na jana usiku saa 8 ya usiku, kwa sababu hawa watu naye waliamini kukuwa marafiki zetu, naye wakanipigia simu usiku wakaniambia, "Pastor, tuombee tu sana. Dada yetu amekuwa akitoka mahali safari na amepata ajali na yeye peke yake amekuja." Nilisikia kumuonea huruma sana na kuwasikitikia sana. So tunaweza kupata nafasi aidha siku ya mazishi ama siku yoyote na pasta, tutafika pale na tutawaambia pole, kwa sababu walisimama na sisi sana, kama vile mlisimama pia na sisi. Bwana Yesu aweze kuwabariki sana. Tujeni sasa kwa neno, tokeni kwa hiyo mood, kujeni kwa neno la Bwana. Guza mwenzako, mwambie Yesu ni Bwana. Kuja kwa neno, kuja kwa mood. Rudi kwa mood ya neno sasa. Guza mwenzako tena.
Yesu ni Bwana.
Haleluya. Tunataka kuzungumza neno la Bwana siku ya leo. Na nilikuwa na neno lingine ambalo Bwana alikuwa amenipatia asubuhi na tangu juzi. Lakini wakati nimeingia kwa hii nyumba na nikawa nikiomba, Bwana amenitengenezea neno na akalikamilisha. Kwa dakika kama nusu saa nikiomba, Bwana aliprepare neno na akalitayari na akalifanya na likakuwa neno nzuri sana. Ninaenda kukuhubiria neno ambalo limehubiriwa na Bwana asubuhi ya leo, na ni neno nzuri na ni neno la ajabu. Kichwa chake kinaitwa ya kwamba kukaa miguuni mwa Bwana Yesu. Kukaa miguuni mwa Bwana Yesu. Wakati nilikuwa ninatayarishia neno lile ambalo nilikuwa nataka kuhubiri siku ya leo katika kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza na mstari wa 16 na mstari wa 15 kuendelea, Bwana akaniambia hilo neno utalihubiri siku nyingine. Nataka uzungumzie maneno haya, watu kukaa miguuni mwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Na sikupata hata title ya ujumbe na hata sikukumbuka ni wapi maneno haya yako, lakini wakati nikiendelea kuomba Bwana akaanza mpaka kunipea paragraph, mistari na kunipatia mahali Biblia hiyo inazungumza mambo haya. Na Mungu ni wa ajabu, imejaa, imekuwa katika sehemu mingi sana katika Biblia, lakini nitaweza kuzungumzia kwenye mlango wa Luka 7, kwenye kitabu cha Luka 7. Luka 7, Luka 7 na mstari wa 38. Luka 7 na mlango wa na Luka 7 na mstari wa 38. Tutaanzia mstari wa 36. Yanazungumzwa kwenye sehemu nyingi, maana pia katika kitabu cha Mathayo Kwenye kitabu cha Mathayo 26 na mstari wake wa 6 mpaka mstari wa 13 inazungumzia mambo haya. Pia Yohana mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5 inazungumzia mambo haya. Na pia Luka mlango wa 10 na mstari wake wa 40 na wa 38 mpaka 42 inaendelea kuzungumzia mambo haya ya kukaa kwenye miguu ya Yesu. Haleluya. Na ninataka tuangalie mambo kadhaa wakati tunakaa katika miguu ya Yesu. Kwa sababu hapo kwenye miguu ya Yesu, wakati Bwana amekuwa akinipa ili neno, amenijulisha na kunikumbusha ya kwamba wakati Yesu alisulubiwa, alipigwa misumari ya inchi 6 kwenye miguu yake. So revelation ambayo Mungu amekuwa akinipea imekuwa ikinionyesha watu wanaekaa katika miguu ya Yesu, wakati damu inamwagika kutoka kwenye miguu ya Yesu, wanapata kila kitu ambacho ni kizuri, kwa sababu katika miguu ya Yesu kuna damu ya dhamana, kuna damu ya umuhimu inayomwagika mahali pale. Heri watu wanaokaa katika miguu ya Yesu. Heri watu ambao baraka zao wanazitoa katika miguu ya Yesu. Neno la Bwana latuambia kwenye mlango huu, inasema ya kwamba itaisiwajalisha, wacha tu niifungue kwa leo. Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake, akaingia katika nyumba yake. Yule Farisaye akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake, akalia, akaanza kumdondoshea miguuni machozi yake na kuipanguza kwa nywele za kichwa chake, akibusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Praise the name of the Lord. Bible inatuambia Yesu alikuwa na wanafunzi wake na pamoja na umati mkubwa uliomwandama. Na kwa nadra sana mtu mmoja ambaye ni Farisayo akamkaribisha Yesu kwake. Akamwambia waende wakae chakulani wakule pamoja na Yesu. One, Mafarisayo walikuwa hawaamini Yesu. Na sera za Wayahudi, za Mafarisayo na za Yesu zilikuwa zimegawanyika. Hawakuwa katika mseto moja katika hali ya maisha yao. Lakini tunaona hapa kwa bahati tu moja, mmoja wa Mafarisayo pengine waliomwamini Yesu ama waliona tu kuna sababu ya waite Yesu, huyu akamleta Yesu kwa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakakaa pamoja katika nyumba ya yule Farisayo. Na mama mmoja ambaye tafsiri nyingine ya Biblia inasema alikuwa malaya. Alikuwa mtu ambaye sio mtu mzuri. Lakini kwenye hii tafsiri inamuita tu mwenye dhambi.
Aliposikia ya kwamba Yesu yuko kwa yule Farisayo, alienda mpaka katika ile nyumba, amebeba mafuta kwenye chupa yake. Haleluya! Alikuwa amebeba mafuta kwenye chupa yake, na alipopenyeza na akapenyeza, kwanza akamwagilia mafuta kwenye nywele yake yule mama mwenye dhambi. Haleluya! Alipomwagilia nywele kwenye kichwa chake, na ni mama mwenye dhambi, Bible inatuambia akawa analia, na kwenye machozi yake mama mwenye nywele nzuri, pole kutumia hii lugha kidogo, lakini unajua wewe unajua wale watu ambao wanafanya kazi hiyo huwa kwa kusema ukweli wanajipamba, na kama kuna mahali huwa wanajipamba sana ni nywele zao. Lakini yeye hakuogopa na hakujali nywele yake, akaimwagilia mafuta ile. Na unajua ni nchi ambayo ni ya desert, yenye jua mingi, yenye vumbi mingi, yenye hali nyingi. Kwa hivyo hiyo nywele inapomwagiliwa mafuta, unaona vile inakuwa dirty. Praise the name of the Lord. Na pia anaichukua, na unajua Wayahudi, na wewe unaelewa, hata ukiangalia kwa sinema hizi tunaitanga za Yesu, ukiangalia utaona ya kwamba viatu ambazo wanazivaa si viatu kama hizi, wanavaa sandals kama hii yenye Kamau amevaa. So hiyo miguu yao iko na nini? Imejaa vumbi. Haleluya. Na ni ya mama ambao umeambiwa kwa tafsiri nyingine, na ukiangalia vitabu vingine inasema alikuwa kahaba. Unajua ni miguu ya nani hiyo? Unajua ni nywele za mama yupi huyo? Lakini hakuweza kuona hali hizo zake, hakuweza kuona hiyo nywele yake ni ya dhamana. Aliweza kuanguka kwa hii miguu, akaanza kupanguza ile miguu, akaanza kusafisha ile miguu na ile mafuta na machozi yake ikimwagika, anaitumia kama maji. Unajua nchi ya desert ama Israeli kwa wakati huo ilikuwa na jua kali na haikuwa na mito ya karibu, lakini anatumia nywele zake kupanguza miguu ya Bwana Yesu. Haleluya!
Amen.
Kukaa miguuni mwa Yesu na ubiri juu ya mtu kuwa chini ya miguu ya Yesu. Bible inatuorodheshea mambo kadhaa, na hii ndio Mama Aseli unanisaidiana na uko na mtoto, lakini una shida, peana mtoto unisaidie hiyo. Kuna mambo kadhaa ambayo nitaweza kuiangalia ambayo mama aliweza kuifanya katika miguu ya Yesu. One, anza kwenye mstari ule wa 38.
Akasimama nyuma karibu na miguu yake, akilia, akaanza
Ehe. One, wacha wewe tuende vile tunaendana na wewe. Akasimama nyuma ya Yesu, mmoja akifanya nini?
akilia.
Akilia. Praise the name of the Lord.
Amen.
Miguuni mwa Yesu alikuwa analia. Alikuwa kuna kitu anafanya akiwa chini ya miguu ya Yesu. Brethren, wapendwa mnayejulikana na Jehova, kwenye miguu ya Yesu, kama unalilia katika miguu ya Yesu, kuna mambo ita happen. Kuna kitu kitamguza Jehova kwa sababu ya kuwa chini ya miguu ya Yesu. Watu wanakaa katika miguu ya ndugu zao, watu wanakaa kwa miguu ya dada zao, watu wanakaa kwa miguu ya marafiki zao, Kwenye miguu